Vijana wa Halmashauri ya Manispaa ya Songea mkoani Ruvuma wamempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuenzi maadhimisho ya wakulima maarufu kwa jina la Nane Nane ambayo yanafanyika katika viwanja vya Sinai kata ya Lilambo kimkoa. Herman Ndunguru, afisa mtendaji wa mtaa Luwawasi katika kata ya Lilambo, akizungumza kwenye viwanja vya Nane Nane alikuwa na haya ya kusema.
Kwa majina anaitwa Herman Ndunguru, ni afisa mtendaji wa mtaa wa Luwawasi, kata ya Lilambo. Kwanza kabisa tunapenda kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuenzi na kuendeleza maadhimisho ya Nane Nane. Kwani maadhimisho haya kwa sisi vijana ni jambo kubwa sana ambalo linaweza kutimiza ile ajenda na matamanio yake ya ajenda 1030 au 1030, yani kufika mwaka 2030 uchumi kutoka sekta ya kilimo uweze kukua kwa 10%. Kingine napenda kumpongeza Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Songea mjini, Mheshimiwa Damasi Ndumbaro, Daniel Ndumbaro, pamoja na Mheshimiwa diwani wetu wa kata hii ya Lilambo, ambapo maazimio haya ya Nane Nane yanafanyika katika kata hii ya Lilambo. Kwa kweli tunapenda kuwapongeza viongozi wao kwa pamoja kwa kuweza kuleta maadhimisho haya kata ya Lilambo, kwa kuwa tunatambua kwamba mkoa wa Ruvuma ni mkoa wa kilimo. Maadhimisho haya yanayofanyika ndani ya kata ya Lilambo, mtaa huu wa Sinai, inaonesha moja kwa moja kuwahamasisha vijana ambao ndio asilimia zaidi ya 75 ambao wana tatizo la ajira. Ajira zinapatikana katika sekta mbalimbali. Sekta mojawapo ambayo inatoa ajira kwa vijana ni sekta hii ya kilimo. Tunaona serikali yetu inafanya jitihada mbalimbali kuanzisha miradi ya kilimo. Tunaona miradi ya BBT ikiendelea sehemu mbalimbali za nchi. Lakini miradi hii watekelezaji wakubwa ni vijana. Kwa hiyo tunapenda kuwaalika vijana waweze kutembelea maeneo haya ili wapate elimu mbalimbali za kilimo, kilimo biashara, watu waweze kufanya na kutenda katika maeneo yao. Tunaona serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania jinsi inavyopambana, inatoa ruzuku kwa kilimo, kwa pembejeo za kilimo. Na mwaka huu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kaahidi anakwenda kutoa ruzuku kwa mbegu ambazo zitakuwa mbegu bora zitakaweza kuhamasisha wananchi kuweza kufikia malengo yao na ndoto zao za kiuchumi. Kwa hiyo sisi kama vijana na sisi kama viongozi wa serikali wa mtaa huu tunapenda kuwakaribisha wananchi wote wa mkoa wa Ruvuma kuweza kufika kutembelea mabanda haya ili waweze kupata elimu itakayowawezesha wao kushiriki au kwenda kutekeleza au kutenda katika maeneo yao mbalimbali. Kwa hiyo katika hayo napenda kumpongeza sana Mheshimiwa Rais, napenda kumpongeza Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa diwani wetu kwa kutuletea maadhimisho haya ndani ya kata ya Lilambo na mtaa huu wa Sinai. Sinai oye! Lilambo hoye! Kwa
Miongoni mwa vijana wa kata hiyo wakifurahia kuwepo kwa maadhimisho hayo ya Nane Nane kwenye maeneo ya Sinai walikuwa na haya.
Naitwa Kaisi Lwambano Mandwanga, vile vile ni katibu hamasa kwenye kata ya Lilambo. Kwanza kabisa naweza nimpongeze rais wetu, mama yetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Hassan Suluhu. Kwa kweli mama anafanya kazi kubwa sana, ametugusa, anagusa kila eneo la Tanzania hii, kwa sababu hii Nane Nane tuseme kwamba sio ni wana Sinai tu, ni manufaa Tanzania nzima, kwa sababu wengi waliokuwepo ni pale wametoka mikoa mbalimbali kuja kwenye Nane Nane hii. Lakini vile vile ni uchumi unafunguka wakati Lilambo na mkoa mzima wa Ruvuma. Tunachoangalia kwamba fursa zinatokea, kama tunaona saizi dada zetu wako pale wanafanya mauzo ambayo kuna migahawa, kuna watu wanapata ajira pale Nane Nane. Lakini vile vile nisiishie hapo tu, Mama Samia amefanya, tumefika Mheshimiwa Ndumbaro mbunge wetu, naye tunampongeza kwa hili, akisaidiana na diwani wetu kwa kuhakikisha kwamba tunapata fursa kama hizi. Lakini vile vile niwaombe wananchi wa mkoa wa Ruvuma pamoja na kata ya Lilambo nzima tutumie hii fursa, tutembelee mabanda yale tukajifunze, tujue nini maana Nane Nane, tujue nini, tupate elimu nzuri, tusibaki majumbani. Nitoe wito kwa vijana wote, tutoke vijiweni twende eneo la Nane Nane tukatembelee eneo la Nane Nane. Ile ni sehemu ambayo ni sehemu ya utalii tosha. Haina haja sasa uende si Ngorongoro, naye ni sehemu ya utalii. Asanteni sana.
Venant Ngonyani ni mkazi wa Sinai, kata ya Lilambo. Kwa Kwa sisi wananchi wa kata ya Lilambo, sio Sinai tu, kwa sababu tukisema Sinai ndio sio sehemu yenye nane nane, lakini kwa kata ya Lilambo yote tunapenda kumshukuru kwanza, kumshukuru uongozi wa Mheshimiwa diwani pamoja, sio Mheshimiwa diwani peke yake, mkurugenzi pamoja na uongozi wote wa mkoa wa Ruvuma kwa kutuweza kutuwekea kwanza kupokea kwenye eneo letu kuwa sehemu maalum ya nane nane. Na pili, tunapenda baada ya kuwa nane nane tunakuwa na vitu vifuatavyo tunaposhukuru, kwa sababu kulikuwa na usafiri hapo, watu wa Mbinga walikuwa wanatupigia bei kubwa sana, ukipanda 3000 4000, lakini saizi kwa sababu nane nane ipo kwetu, basi tumepata na nani kushukuru tena uongozi ili watusaidie. Tumepata daladala ziweze kutuwezesha hapa kwenda mpaka mjini tukiwa na usafiri salama. Tunapenda kuwashukuru sana na tunasema asante sana.